A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo hii leo ni pamoja na Israel kutoa tangazo la kuwa imejipanga kwa ajili ya kutekeleza mauaji ya kigaidi dhidi ya viongozi kadhaa wa kidini na wa kijeshi katika maeneo mbalimbali ya Iraq na Iran, akiwemo kuuliwa kwa Sayyid Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Kadhalika tunayo taarifa kutoka kule Turki ambako rais wa nchi hiyo Tayyip Erdogan ameielezea serikali ya Israel kuwa ni shirika la kigaidi la Kiyahudi. Idhaa ya 14 ya Israeli imechapisha picha ya kiongozi wa juu zaidi wa Kiislamu nchini Iraq, Ayatollah Ali Sistani, kama mmoja wa walengwa wa mipango ya mauaji ya kigaidi ya Israel dhidi ya viongozi wanaounga mkono harakati ya kupambania taifa huru la Palestine na ukombozi wa Masjidul Aqsa. Picha ya Said Ali Sistani ilionekana pamoja na picha za viongozi wa kundi la Ansarullah, Abdul Malik Al-Houthi, kaimu katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon, Sheikh Naim Qasim, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, Yahya Sinwar, kamanda wa kikosi cha Al-Quds cha walinda mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ismail Kani, na kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Said Ayatollah Ali Khamenei. Idhaa ya 14 ya Israeli ambayo iko karibu sana na waziri mkuu wa utawala huo Nduli Benjamin Netanyahu ilichapisha picha hizo mnamo siku ya Jumanne Oktoba 8 zikiambatana na neno shabaha kwenye kichwa cha kila mmoja wao. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imeripoti kuwa Israel haijawahi kuzungumza hapo awali kuhusu swala la kumuua kigaidi Ayatollah Sistani, ingawa baadhi ya maafisa wake walitaja majina ya wengine wote ambao picha zao zimeonyeshwa na idhaa hiyo kama shabaha kwenye orodha ya mauaji ya kigaidi ya Israel. Ayatollah Ali Sistani alizaliwa mwaka 1930, ni marjaa na kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa kidini wa Waislamu wa madhehebu ya Shia nchini Iraq na maeneo mengine ya duniani, na anaishi katika mji mtakatifu wa Najaf katika nchi ya Iraq. Historia ya Uislamu nchini Iraq inarudi nyuma karibu miaka 1400 hadi wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo wananchi wa Iraki kwa jumla yao asilimia 98 ni Waislamu, 60 asilimia ni wa madhehebu ya Shia, Wasuni ni asilimia 35 hadi 40. Hata hivyo, vyanzo vingine vinasema Mashia nchini Iraq ni asilimia takriban 75 ya wananchi wote wa Iraq. Picha ya kiongozi huyo mkongwe inayoitazama kwenye kioo chako cha simu mwenye umri wa miaka 94 Ayatollah Sistani akiwa ni pamoja na Papa Francis, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani huko Najaf, Iraq, ni miongoni mwa viongozi wengi duniani wa kidini na wakuu wa nchi chungu nzima duniani wanaolaani mauaji ya kinyama yanayotekelezwa na utawala wa Kizayuni huko Gaza nchini Palestine na Lebanon. Ukiwa katika hali ya kutapatapa usijue la kufanya, utawala wa Israeli umekuwa ukiendesha mauaji ya kigaidi dhidi ya viongozi wa harakati zinazounga mkono ukombozi wa Palestina, akiwemo shahidi Ismail Haniya, Said Hassan Nasrallah aliyekuwa kiongozi mkuu wa Hizbullah wa Lebanon na makamanda wengine wakuu wa makundi hayo, kwa dhana potofu kuwa kufanya hivyo kutanyamazisha mapambano ya ukombozi. Lakini hata hivyo, fikra kama hizo daima hutokana na uongozi ambao unakaribia kuangamia kwa kukosa busara na hivyo kupoteza busara na badala yake kushika njia ya kujiangamiza wenyewe. Na hiyo ndio kauli ya Qur'ani tukufu pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani tukufu akisema, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawl fadammarnaha tadmira, pindi tukitaka kuteketeza mji au nchi huamrisha wale wenye kustarehe na taanusi, yani viongozi wa nchi hiyo, wakakosa busara na badala yake wakaendelea kufanya maovu na kuamua maamuzi yasiyokuwa sahihi, basi hapo kauli huthibiti juu ya mji huo au nchi hiyo, nasi tukauangamiza kwa maangamizo makubwa, au tukaiangamiza kwa maangamio makubwa nchi kama hiyo. Uamuzi wa kuwaua viongozi wa kidini na kumuua kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ni maamuzi yasiyokuwa na busara, kwa sababu yatapelekea sasa kuwa na vita ambavyo ni vya umwagaji damu mkubwa zaidi kupata kutokea, na kwa hali ilivyo Israel haitoweza kuhimili matokeo ya tukio kama hilo.
Katika majibu yake ya kwanza, serikali ya Iraq imesema kwamba inalaani kwa maneno makali hujuma yoyote dhidi ya kiongozi huyo mkuu wa kidini. Taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano Oktoba 9, 2024 na serikali ya Iraq imesema imezitaka taasisi zote za Jumuiya ya Mataifa na kimataifa kulaani na kukemea jambo lolote linalogusa hisia za Waislamu kote duniani. Wakati hayo yakijiri, harakati ya Hizbullah ya Lebanon imeonyesha picha na video za vituo muhimu vya kijeshi, makao makuu, maeneo ya kistratejia ya utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Haifa, Karmel, zilizochukuliwa na ndege zake zisizo na rubani za harakati hiyo zinazojulikana kwa jina la Hudhud. Picha hizo zinaonyesha kwa kina maeneo nyeti na muhimu sana ya Haifa Karmel ambayo yanaunda ukanda wa kwanza wa kistratejia wa ulinzi wa vitongoji vya jiji la Tel Aviv. Picha na video hizo za Hizbullah pia zinaonyesha wazi maeneo ya viwanda, vituo vya kusafisha mafuta pamoja na idadi kadhaa ya vituo vya mawasiliano vya kijeshi huko Haifa. Eneo hilo lililopigwa picha na drone za Hizbullah lina mitambo kadhaa ya kijeshi ikiwa ni pamoja na rada za Iron Dome pamoja na vituo muhimu sana vya viwanda, utalii na masuala ya kisayansi. Miongoni mwa shabaha zilizofuatiliwa na kupigwa picha na video na ndege zisizo na rubani za Hizbullah ni maeneo ya mfumo wa Iron Dome wenye jukumu la kukabiliana na makombora pamoja na mitandao ya mahandaki na mabarabara ya chini ya ardhi zinazotumiwa na utawala wa Kizayuni wa Israel kama hospitali bandia iwapo mji huo utapigwa kwa mabomu. Awali Hizbullah ilitoa taarifa siku ya Jumanne wiki hii ikitishia kuigeuza Haifa na kuifanya kuwa kama eneo la Kiryat Shmona kwenye mpaka wa Lebanon lililokimbiwa na walowezi kutokana na ukali wa makombora ya harakati hiyo ya mapambano. Siku moja kabla ya taarifa hiyo, mnamo Oktoba 8, kaimu katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon amepongeza operation ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyofanywa na harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas huko Gaza dhidi ya utawala ghasibu wa Israeli na kusema kuwa operesheni hiyo iliashiria mwanzo wa kubadilika taswira ya eneo la Asia Magharibi na kuyahusisha makundi ya mukawama. Sheikh Naimu Qasim, kaimu mkuu wa Hizbullah wa Lebanon, amesema hayo katika hotuba aliyotoa kwa mnasaba wa kutimia mwaka mmoja wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kusisitiza kuwa harakati hiyo imejiandaa kikamilifu kukabiliana na mashambulio ya utawala haramu wa Israel. Amebainisha kuwa mrengo wa mukawama nchini Lebanon utaendeleza njia ya shahidi Said Hassan Nasrallah aliyekuwa katibu mkuu wa Hizbullah kwa nguvu zake zote na kusisitiza kuwa hakuna shaka tutashinda utawala mtenda jinai wa Israel. Katika hatua nyingine, harakati ya Hizbullah ya Lebanon imetangaza kuwa imevishambulia kwa maroketi 85 mji wa bandari wa Haifa unaokaliwa kwa mabavu na Israel, kikiwemo kitongoji cha Kiryat Motzkin. Shirika la habari la IRNA linukuu vyombo vya habari vya mukawama vimeripoti kuwa mashambulizi ya makombora ya usiku wa kuamkia siku ya Jumanne Oktoba 8 yameupelekea utawala wa Kizayuni kuamsha ving'ora mjini Tel Aviv na Galilaya na maeneo yanayoizunguka miji hiyo miwili. Sauti ya ving'ora pia ilisikika katika Maskaf Al-Mutla katika eneo la Isbal al-Jalil kaskazini ya Falastini inayokalia piwa kwa mabavu na Israel. Habari zilizopatikana kutoka Iran zinasema kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepa amesema kuwa jeshi hilo linajivunia nishani ya Fathi ambayo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Iran amemtunuku Amiri Hajizadeh, kamanda wa kikosi cha anga na anga za mbali cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, na kwamba jeshi hilo imara la Iran limejiandaa kikamilifu kupambana na jinai yoyote ile ya adui. Siku ya Jumapili Oktoba 6, Ayatollah Ali Said Khamenei, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Iran, alimtunuku nishani ya Fatah Amiri Ali Hajizadeh, kamanda wa kikosi cha anga na anga za mbali cha Iran Sepa, kutokana na kazi kubwa aliyoifanya hasa ya kuendesha kwa mafanikio ya kupigiwa mfano ya operation ya Ahadi ya Kweli namba 2 iliyotia adabu utawala wa Israel. Nishani ya Fatah imeanzishwa kama nembo ya operation ya ushindi wa wanamukawama wa Kiislamu na mashujaa wa operation hizo. Nishani hiyo inajumuisha majani matatu ya mitende, kuba la msikiti mkuu wa Khorramshahr na bendera ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Picha zilizosambazwa mitandaoni zilionyesha Ayatollah Said Ali Khamenei akimtunuku nishani ya Fatah Amiri Ali Hajizadeh, kamanda mkuu wa kikosi cha anga na anga za mbali cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Wakati huo huo, mnamo Jumatano Oktoba 9, wakati jeshi la Israeli likiongeza kiasi cha operesheni zake na mauaji nchini Lebanon na huko Gaza, Hamasi imeanza kufanya mazungumzo na kundi hasimu la Kipalestina la Fatah mjini Cairo kujadiliana vita vya mwaka mmoja katika ukanda wa Gaza na juhudi za kuleta umoja wa kitaifa.
Taarifa ya Hamas imeeleza kuwa wawakilishi wa makundi hayo wanajadiliana kuhusu uchokozi katika ukanda wa Gaza, maendeleo ya kisiasa na mapambano dhidi ya adui mzayuni na jinsi ya kuunganisha juhudi za kitaifa. Mwezi Julai, Hamas ilitangaza kusaini makubaliano na makundi mengine ya Kipalestina ikiwemo Fatah kwa lengo la kushirikiana kwa nguvu zaidi kukabiliana na mzayuni. Wakati huo huo, harakati ya mukawama ya Hezbollah imetoa taarifa ikisema wapiganaji wake shupavu wamevilenga na kuvifurusha vikosi vya Israeli katika kijiji cha mpakani kusini mwa Lebanon muda mfupi wanajeshi wa Israeli walipojaribu kutaka kuingia katika eneo hilo. Vikosi vya wanajeshi wa Israeli vilitimka na kukimbia baada ya mashambulizi ya wanamukawama. Hata hivyo, vikosi vya Israeli vimezidisha mashambulizi ya anga dhidi ya Lebanon kwa nia ya kuvidhoofisha vikosi hivyo ili kuweza kuingia ndani ya ardhi ya Lebanon kwa miguu katika eneo hilo, jambo ambalo mpaka sasa majeshi ya Israeli yameshindwa kufanya hivyo. Wakati miito ya kusitisha mapigano ikiendelea, harakati ya Hizbullah imetangaza kuacha mlango wazi kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano na Israel baada ya vikosi vya Israel kuongeza mvutano katika mzozo huo kufanya mashambulizi mapya kusini mwa Lebanon. Kaimu mkuu wa Hizbullah Sheikh Naim Qasim amesema wanaunga mkono juhudi za spika wa bunge la Lebanon kupata usitishaji wa mapigano. Israeli iliongeza mashambulizi katika eneo la kando ya pwani ya kusini mwa Lebanon siku ya Jumanne Oktoba 8, ikituma wanajeshi zaidi na kuwataka raia walio karibu na bahari ya Mediterranean waondoke. Wakati Israeli ikizidisha mashambulizi yake, Hezbollah kwa upande wake wakati huo huo imefyatua makombora kwenye mji wa Israeli wa Haifa baada ya jeshi la Israeli kukiri kwamba makombora 85 yalifyatuliwa na Hezbollah ikilenga miji hiyo. Ongezeko hili la sasa la mzozo huo linatokea baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuapa kupigana kidhalimu hadi Hizbullah na Hamas watakapokuwa wameshindwa. Netanyahu anahubiri ushindi katika kipindi ambacho tayari umetimu mwaka mmoja ikiwa imeshindwa kufanikisha lengo hata moja dhidi ya kundi dogo sana la Hamas lililozingirwa na halina msaada. Kwa sasa Israel imeelekeza mauaji yake ya kimbari Lebanon kujaribu kuficha aibu ya kushindwa kwake na Hamas huko Gaza. Wakati ikipambana na Hamas huko Gaza, Israeli imeapa kulinda mpaka wake wa kaskazini mwa Lebanon ili kuruhusu makumi na maelfu ya Waisraeli waliokimbia makazi yao kujinusuru dhidi ya mashambulizi ya kuvuka mpaka ya Hizbullah. Pamoja na lengo hilo, Hizbullah haijawahi kulenga shabaha yake katika makazi ya raia kwa sababu dini ya Kiislamu inaharamisha kuwa watu wasiohusika katika mapigano hawaruhusiwi kushambuliwa. Hamas na Hizbullah zote zimeahidi kuendelea kupambana na Israel. Na siku ya Jumanne Oktoba 8, kaimu kiongozi mkuu wa Hizbullah Sheikh Naim Qasim alisema Hizbullah itahakikisha Waisraeli hawawezi kurudi eneo la kaskazini mwa Palestina linalokaliwa kwa mabavu na kuitwa Israel, huku akisisitiza kuwa nguvu ya Hizbullah haijatetereka kwa kufa kiongozi wake Sayyid Hassan Nasrullah na bado iko pale pale. Nataka niwahakikishie kuwa uwezo wetu ni mzuri na kile adui anachokisema kuhusu uwezo wetu kuathiriwa ni njozi, alisema Naim Qasim katika hotuba iliyorushwa kwa njia ya television. Israeli ilianzisha wimbi la mashambulizi dhidi ya ngome za Hizbullah Septemba 23 na kuwaua watu wasiopungua 1110 na kuwalazimisha zaidi ya watu milioni 1 kukimbia. Mashambulizi ya Israeli yamelenga zaidi maeneo ya ngome za Hizbullah kusini mashariki mwa Lebanon pamoja na kusini mwa Beiruti ambako imeua raia kadhaa na kubomoa makazi yao. Hata hivyo, Naim Qasim amesema katika hotuba yake kuwa kundi hilo limeweza kuziba nafasi zote za makamanda wake waliouliwa na kwamba uchaguzi wa katibu mkuu mpya utatangazwa katika kipindi kisichokuwa kirefu. Wakati huo huo, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan katika ukosoaji wake wa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanon na Gaza ametaja nchi hiyo ya Israeli kuwa ni shirika la kigaidi la Kiyahudi. Rais Erdogan ambaye alikuwa akizungumza mbele ya wabunge wa chama tawala cha Justice and Development kwa mara nyingine tena alikosoa madola ya Magharibi hasa Marekani kwa kuunga mkono mauaji yanayofanywa na Israeli. Rais wa Uturuki pia alionya kwamba mzozo kati ya Irani na Israeli umeongeza hatari ya vita vya kikanda. Erdogan ambaye ni mkosoaji mkali wa Israel hapo awali alimuita Benjamin Netanyahu kuwa ni mchinjaji wa Gaza na kumlinganisha Netanyahu na serikali ya Hitler, mtawala aliyetawala huko Ujerumani wakati wa Nazi. Hayo yakijiri, taarifa iliyotolewa mapema asubuhi Jumatano Oktoba 9 imesema mapigano yanaendelea huko Gaza, ikiwa ni pamoja na Jabalia kaskazini ambapo vifaru vya Israel na wanajeshi wanafanya operesheni ya ardhini.
Katika taarifa yake, jeshi la katili la Israeli limesema lilishambulia maeneo 45 ya Hamasi huko Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita kabla ya Jumatano asubuhi, ikiwa ni pamoja na kambi za Hamas za kurushia roketi na maeneo ya kuhifadhi silaha. Licha ya kufanya mauaji ya kutisha na ya kinyama, hakuna dalili yoyote inayoangazia kupungua nguvu za Hamas, achilia mbali kutoweka kama alivyodai waziri mkuu wa Israeli Benjamin. Wizara ya afya ya serikali ya Hamasi huko Gaza imesema zaidi ya Wafalestina 42,010 wameuawa katika mashambulizi ya kijeshi ya Israeli tangu vilipoanza vita hivyo mwaka mmoja uliopita. Vyombo vya habari vya kitaghuti vya magharibi kama vile DW na BBC vimekuwa vikilaumu Hamas kwa madai ya kutotofautisha kati ya vifo vya wapiganaji wa Hamas na raia wa Falastini inapochapisha takwimu hizo. Lakini vyombo hivyo havisemi ukweli kuwa vifo hivyo vinatokana na mashambulizi ya kinyama yanayolenga makazi ya raia, hospitali, makanisa, misikiti na shule, mashambulizi ambayo ndiyo chanzo cha takwimu hizo zinazojumuisha mauaji ya maelfu ya watoto wachanga zaidi ya 15,000, kina mama, wazee na asilimia zaidi ya 70 ya nyumba za makazi za Gaza zote zimevunjwa. Haya ndiyo yaliyojiri katika muda wa siku tatu zilizopita, ambapo Israel imeendeleza mashambulio yake kule Lebanon na vile vile imeendeleza kufanya mashambulio kule Gaza na imeendelea kuua raia na kufanya mashambulizi ya kiholela bila kujua wala bila kulenga shabaha kwa wapiganaji wenzao, lakini wanapiga shabaha kwa raia. Lakini kubwa kuliko yote katika taarifa yetu ya leo ni kwamba Israeli inasema itamuua kiongozi mkuu wa madhehebu ya Shia ambaye yeye maskani yako yako kule Najaf katika nchi ya Iraq, lakini vile vile itamuua kamanda mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu kule Iran, yani kwa Tehran, lakini pia itamuua kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Makusudio haya ya kuwaua viongozi wote hawa ni mazito sana kupata kutokea kwamba nchi inatangaza kwenda kumuua kiongozi wa nchi nyingine. Hii ni kiwango cha juu kabisa cha uhalifu wa kigaidi ambacho dunia inapaswa kuona na kutanabahi kwamba Israel mahala inapokwenda inaupeleka ulimwengu katika hali ya hatari kubwa iliyokuwa kubwa zaidi kuliko zote. Hatuna hakika kama Iran inaweza kuvumilia jambo kama hilo, lakini nchi nyingine yoyote pia haiwezi kuvumilia kwamba taifa la pili linatangaza hadharani kwenda kumuua kiongozi wa nchi jirani. Haya ni mambo ambayo yanaashiria kwamba Israel inajitangazia mwisho wa kuhiliki kwa viongozi wake, kwa sababu jambo hilo matokeo yake hayawezi kutabirika, wala hatuwezi kuisemea serikali inayohusika itafanya nini, wala hatuwezi kuwasemea viongozi, wafuasi wa viongozi waliokusudiwa kuuliwa hasa wa kidini, ni hatua gani wanaweza kuchukua. Lakini ni wajibu wa jamii ya kimataifa, hasa Umoja wa Mataifa, kufanya juhudi za kuweza kuizuia Israeli kutekeleza mauaji ya namna kama hiyo, kwa sababu ni mauaji ambayo hajawahi kutokea katika historia na katika utawala bora na katika kuheshimu haki ya kila nchi kujitawala. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu ajalie matokeo hayo yasiwepo, kwa sababu yatazidi kuamsha ghasia kubwa zaidi na yataondoa matumaini ya kupatikana kwa amani. Amani ni kitu muhimu sana. Vita vinapigana Falastini, vinapigana Lebanon, lakini athari ya vita hivyo inaienea dunia nzima. Iran imesema kwamba endapo Israeli itaishambulia Iran, Iran itavunja maslaha ya Marekani katika eneo zima lile. Marekani ina visima vya mafuta inaendesha katika nchi zote zile takriban za Ghuba. Amerika inafaidika na visima vya mafuta katika nchi za tawala za kifalme za Uarabuni, halikadhalika katika Saudi Arabia, Bahrain, Qatar na maeneo mengine yote. Sasa ikiwa Iran itachukua mabomu ivivunje visima vyote vile, hali ya maisha itakuwa na athari mbaya sana, hasa sisi huku tuliko. Hakutakuwa meli za mafuta zitakavyokuja huku, shughuli zote za kiuchumi zitasimama, meli zitakuwa haziwezi kufanya kazi na maisha ya binadamu yatakuwa ni magumu kuliko kiasi. Hakuna njia isipokuwa kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie azma hiyo isitimie, amani ipatikane, na viongozi wakuu wa dunia wanaotafuta kwa nia ya haki na wenye nia ya dhati ya kutafuta amani, tuombe Mwenyezi Mungu awafanikishie jitihada zao hizo. Tusisahau ndugu Waislamu, kila wakati, kila baada ya swala, kila siku unaposimama usiku kusoma Suratul Fil na kumwomba Mwenyezi Mungu aivunje nguvu za Mayahudi. Hakuwezi kuwa Yahudi akasimama kuwashinda watu wote duniani, na wala Yahudi hawezi kuisimamisha dola yake, wala hawezi kupigana na mtu yoyote kama nyuma yake hakuna Marekani.
Watu wengi wamekuwa wakiwasifu Mayahudi kwamba ni jeshi kubwa, ni jeshi lenye ujuzi mkubwa sana kuliko jeshi sijui ni la 18 sijui la ngapi katika ulimwengu, lakini maneno hayo hayawezi kuthibitishwa kivitendo, kwa sababu Mayahudi hawa Mazionist wanapigana na kundi dogo tu ambalo wamefungiwa ndani ya gereza. Wao wanakwenda kupigana na watu wamo ndani ya gereza kwa muda wa mwaka mzima na wakashindwa kuwaweza. Sasa tunashindwa kuelewa unapozungumzwa kwamba hilo jeshi lina nguvu sana kuliko majeshi mengine yote duniani, lakini likashindwa na watu ambao wako katika eneo dogo sana na hawana silaha na hawana msaada wote na wanakufa kwa njaa kama wanavyotaka wao, lakini bado tunasifiwa kwamba ni watu wazuri. Ahlan wa sahla, wawe ni jeshi kubwa sana, lakini lijilinde, lisivamie wala kuchukua maeneo ya watu ili salama ipatikane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.